Kwamba kuhusu maombi. MAOMBI HUJENGA MSINGI WA IMANI. Bwana Yesu asifiwe. Na Mkristo aliyeokoka ni lazima aishi katika maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutajifunza ni kwa nini tunaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma Mathayo 21:22. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema yale yoyote ambayo sisi tunayoyaomba Mungu yupo tayari kutujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe, na tuwe na imani katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa na imani katika kile ambacho kitu unachokiomba ya kwamba Mungu anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuombe yale yote ambayo tunayahitaji, hatuwezi kuyapokea pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unayohitaji wewe katika maisha yako kama Mkristo hauwezi kuyapokea kama hujawa mwombaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ya kwamba yoyote tutakayoyaomba lazima tutayapokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu waliookoka lazima tukae katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutembee katika maombi. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu akaweze kutujibu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu majibu yetu yanapatikana kwa Mungu. Lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akakujibu mahitaji yako lazima uwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupokea ama kutendewa jambo na Mungu kama hujamwomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waombaji kwa sababu yeye amesema ya kwamba tukimwomba yeye yupo tayari kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Yupo tayari kukupa wewe kile unachokuhitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yupo tayari kukujibu kile ambacho unahitaji kutoka kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiamini, tusiwe tunaomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tukiwa na imani kwa sababu tunajua Mungu wetu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ya kwamba Mungu wetu anaweza. Tunapomwomba jambo anatutendea. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye amesema tumuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuombe yeye kwa imani anatupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile chochote ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu lazima uwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Unataka maisha mazuri, unataka nyumba, unataka ndoa yako iwe nzuri, unataka maisha yako yawe mazuri, huwezi kuyapata maisha mazuri kama hujamwomba Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupata kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako kama hujamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waombaji. Unahitaji kitu chochote kutoka kwa Mungu, lazima umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutendea tu. Hata amka tu akutendee tu kama hujamwambia Mungu. Hata mtoto huwa anamuomba baba yake, anamwambia baba, ninahitaji kitu fulani, ndipo baba yake anampa. Na kwa sababu baba yake ni mwaminifu, lazima atampa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tuwe waombaji, tukeshe katika kuomba ili Mungu akatutendee yale ambayo tunayohitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Luka 22, taanza ule mstari wa 40. Taanza ule mstari wa 40. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yesu alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake waombe. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu maombi inaweza kukusaidia kutopita katika majaribu, kutopita katika mitego ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu alijua wanafunzi wake hawawezi kuishi bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliwaambia muombe ili msije mkaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi yanatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yanatusaidia kuepuka katika mitego ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni silaha yetu, yanatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia Yesu alikuwa anamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Mungu, ikiwa ni mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe asubuhi ya leo mwambie Mungu, ikiwa ni mapenzi yako, jambo hili lifanyike kwangu na lifanyike. Ikiwa ni mapenzi yako nipokee kitu fulani, lazima ukipokee. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu anatenda kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mpaka 46. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi. Kwa huzuni akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Yesu pia alirudi akakuta wanafunzi wake wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Akawaamsha, akawaambia muombe, mzidi kuomba ili msiingie katika majaribuni, kwa sababu Yesu alikuwa anajua wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliwaambia wakae wakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati tulizo nazo sasa hivi ni nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati zinatisha, hizi nyakati hazieleweki. Mambo yamebadilika, yale mambo ambayo yaliyonenwa yanatimika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mambo yamebadilika, yanatokea mambo ambayo yanaonyesha tu ya kwamba ni nyakati za mwisho. Tunahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi ndio yatakayotuokoa, maombi yatatutoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio yatakayotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuepuka mambo ya dunia, mambo haya ambayo yanatokea ya hatari, ili kuepuka nyakati hizi zilizo mbaya, tunahitaji kuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akazidi kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuishi bila maombi. Hizi nyakati zimekuwa ni nyakati ambazo hazifurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati ambazo zinatuhitaji kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni zile nyakati ambazo zilinenwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu akaweze kutusaidia, ili tukaweze kuvuka, ili tukaweze kupita katika nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndiyo yatakayotusaidia, maombi ndiyo yatakayotuvusha, maombi ndiyo yatakayotutia nguvu, maombi ndiyo yatakayotuepusha na mitego ya adui. Bwana apewe sifa. Inatubidi tuombe. Tutasoma Marko 11:23. Kama mtu amepata anisomee. Marko 11:23.
Tasoma
Amen.
Marko 11 mstari wa 13. Nasema, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Umesoma mpaka 23.
Mpaka 23. Mstari wa 14 unasema, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Mstari wa 16, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani Kwa kuwa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. 19. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. 22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. 23 anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona imani ya vile imani hii imani katika Petro. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe asubuhi ya leo unafaa kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako unayoomba, unaamini ya kwamba hichi kitu ambacho nimekiomba lazima nitakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema, amini nawaambia, yeyote atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho unamwomba Mungu, amini ya kwamba kitakuwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako, kile kitu ambacho unakihitaji, amini ya kwamba Mungu anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kuomba ndio tutapata vitu vyote hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi ndio msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio atakayosababisha wewe kuwa na imani katika kile kitu ambacho unakihitaji kutendewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maombi ndio msingi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio yatakayotusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio yatakayokufanya wewe kukua katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio yatakayokufanya wewe kuwa na imani ya kwamba Mungu, ninapokuomba kitu fulani, Mungu anaenda kunipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hauwezi kupokea tu kama wewe si mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kujibiwa mahitaji yako kama wewe si mwombaji. Hauwezi kuwa hata na imani kama wewe si mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mwombaji na uwe na imani ya kile kitu ambacho unakiomba ya kwamba Mungu anaenda kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na imani. Tunapomwomba Mungu akatutendee jambo fulani, usiombe kwa mashaka. Omba ya kwamba Mungu anaenda kunijibu. Bwana Yesu asifiwe. Omba ya kwamba wakati huu Mungu anaenda kunisaidia. Omba ya kwamba wakati huu Mungu anaenda kunivusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tumuombe, yeye anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wavivu kumuomba Mungu, tusikate tamaa. Haijalishi ni wakati gani ambao unapitia, wewe zidi kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jua Mungu yuko, atakupigania kwenye hiyo shida yako, kwenye hiyo tabu yako. Wewe zidi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukazidi kuwa na nguvu, ili imani yako ikazidi kuwa juu, lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akakutendee, ili Mungu akupiganie, ili Mungu akazidi kukuinua, lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kukuvusha katika wakati mgumu, ili Mungu akakurahisishie mambo, lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusilale. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kwa nini mmelala? Amkeni mkaombe. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu aliona ni nyakati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuamke tuombe. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu akaweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu akatupiganie, ili Mungu akatuokoe. Lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa tuombe, tusilale. Kuna wakati mwingine unafika unakuhitaji uombe, usimame. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kulala, huu wakati ni wakati wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wenyewe mnaona dunia ilivyobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamekuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Inatubidi tuombe, tuombe ili Mungu akatusaidie hata vizazi vinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu hata kwa ajili ya watoto wetu ambao hata tujawazaa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hatujui huko mbele kuna kuaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozidi kuomba, maombi yanatengeneza maombi, yani maombi yanatengeneza mambo ambayo ni baadaye. Ndio maana nasema tukiomba tukiamini ya kwamba ya mambo yatakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapoomba Tuwe na imani ya kwamba mambo hayo yatakuwa hivyo, yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi yanatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, unaweza kuomba hata sasa hivi kwa ajili hata watoto ambao hujawazaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuomba sasa hivi kwa maisha ambayo hujayapitia, hujayafikia bado. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, mimi ninataka maisha yangu yawe hivi. Ninataka Mungu nisaidie maisha yangu yawe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wawe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile mambo yameharibika, dunia imebadilika, mauaji yanatokea, watoto wanaibiwa, yani manabii wa uongo, yani yametokea machafuko. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wamemgeuka, wamegeuka, wamemkiuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya mambo ya ajabu, mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tudumu katika maombi ili Mungu akatuepushe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akatuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akatutetee, akatuonekanie, ili tuepuke majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waombaji ili Mungu akaweze kukusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kukuvusha, ili Mungu akakupiganie, ili Mungu akakuonekanie. Lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisa haliwezi kudumu bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa pia linahitaji maombi. Viongozi wa kanisa wanahitaji maombi, waimbaji wanahitaji maombi. Yaani kila kitu tunachokifanya kinahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata huduma haiwezi kusimama kama hatujawa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata huduma yako haiwezi kusimama kama hujawa mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Inakuhitaji kuwa mwombaji. Ili huduma yako ikainuke, lazima uwe mwombaji. Unamwambia Mungu, katika huduma hii Mungu ninataka kufikia level fulani. Katika uimbaji wangu ninataka kufikia sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Au hata intercessor unahitaji maombi. Yaani hakuna kitu ambacho katika maisha hakihitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinahitaji maombi. Viongozi wa kanisa wanahitaji maombi. Waimbaji wanahitaji maombi. Huduma katika kanisa zinahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni mazuri. Maombi yanaweza kutengeneza kitu ambacho kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kuuisha, maombi yanaweza kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kutengeneza, maombi yanaweza kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akakutendee, ili Mungu akakuonekanie. Hatuwezi kulala tukingojea tu Mungu atutendee miujiza, Mungu atufanyie kitu fulani kama sisi hatujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuombe, tumwambie Mungu, hii mwaka ninataka kumiliki kitu fulani. Hii mwaka nimekataa umasikini. Hii mwaka nimekataa kudhulumiwa. Hii mwaka nimekataa mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, unamwambia Mungu, hii mwaka ni yangu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, huu mwaka ni wangu wa kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yeye ni mwaminifu katika maisha yako, naye ataenda kukujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tudumu katika maombi ili Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ili kuepuka majaribu. Tusome Mathayo 26:41. Mathayo 26:41.
Tasoma Mathayo 26 mstari wa 41. Inasema kwamba kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tukeshe tukiomba, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, maana roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tusipoomba hii mwili ni dhaifu kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwombe Mungu, tumwambie Mungu atusaidie, atupe neema ya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuombe kwa sababu tunajua tu roho i radhi lakini mwili hauko radhi. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ni dhaifu. Mwili ni kiungo kidhaifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ni kiungo ambacho kinachokufanya unajikuta umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kuepuka Ili miili yetu isiwe dhaifu, lazima tuwe watu waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kushinda zile tamaa za duniani, lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuwezi kushinda tamaa za mwili kama hatujawa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kushinda tamaa za mwili kama hatujawa ni watu waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu waombaji ili Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Atuwezeshe kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kutuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiwe tukapitia katika matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuombe, tusikubali mwili utupelekeshe. Ili Mungu akaweze kutusaidia, lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, akusaidie ili akuonekanie. Lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiingie katika majaribu. Tunajua kuna majaribu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo tu linatokea unakuta umelifanya pasipo kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ili hilo jambo lisitokee, iwe ni kwa bahati mbaya ama ni kwa bahati nzuri, lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kutuepushia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu anaweza. Hata kama mwili unakupeleka ufanye jambo fulani, unakusukuma ufanye hivi, wewe unazidi kuomba, unamwambia mimi lazima niushinde mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushinde matendo ya mwili. Ili ushinde matendo ya mwili lazima uwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mwombaji ndipo utajikuta umeanguka katika dhambi, umeanguka katika uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa katika kuomba, Bwana Yesu asifiwe, mwili utakupelekesha, utajikuta umetenda dhambi, utajikuta umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza katika maisha yangu, yaani nimegundua kwamba maombi ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanakupa nguvu. Maombi yanaweza kukusaidia hata usitende jambo ambalo ulikuwa unafikiria kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kukusaidia, maana unapokuwa ukiomba Mungu yaani unapokuwa mwombaji kuna kitu kinakuwa cha tofauti. Kuna kitu ambacho unapokuwa mwombaji Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako atakuongoza ili usitende jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa wewe si mwombaji, umelala tu, au mwombaji, auombi, shetani atakupitia utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakupitia utajikuta unaanza kutamani kitu cha mtu pale uibe, roho ya wizi inakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mwombaji roho zinakuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta umekuwa na roho ambazo si za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta umekuwa na roho ambazo ni zile za shetani kwa sababu hujadumu katika maombi. Maombi ni silaha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mwombaji utajikuta unatenda tu mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi, tunapokuwa watu tunadumu katika maombi, Mungu anatusaidia kushinda majaribu. Maana tunajua katika hii dunia kuna majaribu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni wanadamu. Ndio maana tunaambia miili yetu ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii miili ndio inayotamani, hii miili ndio inayoiba. Bwana Yesu asifiwe. Hii miili ndio inayosema uongo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hii miili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamwomba Mungu anatusaidia, anatuwezesha ili tushinde majaribu ya duniani. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kushinda hata yale mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, ili tushinde dhambi lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuinuka katika huduma zetu lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukabarikiwe, ili tukafanikiwe, lazima tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda ni kwa nini lazima tuombe maombi ya kufunga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lazima tuombe maombi ya kufunga? Bwana Yesu asifiwe. Sababu inatulazimu tufunge. Kuna maombi hayajibiwi pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumekuwa tukifunga na kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo huwezi kupokea kama hujafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati, kuna jambo ambalo huwezi kulipokea maishani mwako pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi yanahitaji nguvu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo si mambo yote yanahitaji tu maombi ya kawaida. Kuna mambo mengine yanahitaji kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kukutendea, ili hilo jambo lako likaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine yanahitaji kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba, si kuomba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili jambo lako likaweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Esta 4:12 hadi 16.
Nitasoma Esta 4:12 hadi 16. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utatoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati huu, tunajua Mungu tu alikuwa na sababu ya kumweka Esta awe malkia katika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna Mungu amekuweka mahali ambapo Mungu amekuweka wewe ili uwe sababu ya wale wengine katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuweka mahali wewe hata katika familia yako, pengine wewe ndio utakayekuwa mkombozi wa kukomboa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kusimama kuwakomboa ndugu zako kama hujaomba. Mungu amekuweka, amekuteua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali amekuteua Mungu usimamie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambako Mungu anataka wewe ndio utakayeenda kuwaokoa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuweka mahali kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Esta aliwekwa hapa kwa sababu Mungu alijua kwamba atakuja kuwaokoa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na asingeweza kuwaokoa Wayahudi kama pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Esta aliona wakati ule hauhitaji maombi peke yake, kwa sababu ulikuwa ni wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ikitangazwa sasa hivi watu wote waliookoka lazima wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Ilitangazwa hivyo katika Wayahudi, Wayahudi wote lazima wauawe. Lakini kwa sababu Esta alijua kwamba Mungu yupo na anaweza kutenda, aliwaambia wakusanyike wote wafunge na kuomba siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule wakati ulikuwa unahitaji maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi ya kufunga yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga yana nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga yanajibiwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Esta aliwaambia wafunge na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana na alikuwa na imani, akasema ya kwamba watakapofunga siku 3 ataenda kwa mfalme kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kinyume cha taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua pale mahali ulikuwa huwezi kuingia kwa mfalme kinyume cha taratibu, lazima ungeuawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Mungu alimpigania Esta kwa sababu ya maombi waliofunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Pengine lingetokea jambo baya, pengine kuna jambo ambalo lingetokea, pengine Wayahudi wangeuawa kweli pasipo kufunga na kuomba, pengine wangeteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba walifunga wakaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawaonekania. Mungu akamuonekania Esta. Wayahudi wakasimama. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako adui atakufa. Katika maombi yako adui atasimama. Tunaona Hamani aliteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo unakuta maadui wanapanga jambo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokosa kudumu katika maombi, lile jambo litakupata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa mwombaji, Mungu anaondoa lile jambo, linawarudia wao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tudumu katika maombi, hata katika mambo ambayo yanapangwa kwako ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayaepusha. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuepusha kama hujawa mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua katika hii dunia kuna mambo mengi yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maadui ambao wanapambana kwa ajili yako ili wakuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapodumu katika maombi, yale mambo yanarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapodumu katika maombi, vile vitu ambavyo walivituma kwenye maisha yako ili uharibike, ili uangamie, Mungu anaviondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kutusaidia lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua katika dunia hii maamani wako wengi, wanaosimama kinyume na maisha yako wako wengi, wanaotamani uangamie wako wengi, wanaotamani hata usiishi wako wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua maadui wako wengi, Ili tushinde maadui lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kutusaidia wapendwa, lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua maamani ni wengi, wanakuombea mabaya, wanakuombea ufe, wanakuombea watoto wako wapatwe na mabaya, wanakuombea mabaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuwa waombaji, Mungu anatusaidia kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofunga na kuomba, Mungu anatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofunga na kuomba, Mungu anatuepushia majaribu. Tunapofunga na kuomba, Mungu anatuondolea yale mambo mabaya ambayo shetani alikuwa ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kuomba tu kwa sasa, tunaomba tu hata kwa baadaye, kwa sababu hatujui maadui wamekuwazia nini. Hatujui maisha yako adui amekuwazia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatubidi tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hatujui yani ni kitu gani ambacho adui ama shetani amekipanga katika maisha yako kikupate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maombi kuna mambo ambayo yanasababisha maombi yetu yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yasiyojibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni kwa nini unakuta umeomba tu? Ndio, tunapaswa kuomba kama nilivyosema, lakini ili maombi yako yakajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajikuta tu kuna wakati unaomba Mungu hakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwa nini mimi nimeomba Mungu hajanijibu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujichunguze, ujiangalie, mimi kwa nini ninaomba Mungu anijibu? Nimesimama katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatembea katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu u safi. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajikuta tu nimeomba mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu sijapokea. Bwana Yesu asifiwe. Umejiuliza kwa nini maombi yako hayajibiwi? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuombe. Kuomba ni lazima tutaomba, lakini kuna wakati unaomba maombi yako hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi kuomba lazima tuombe, lakini ili uwe mwombaji kuna mambo ambayo unafaa kuepuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akakujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unafaa kutembea navyo. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Yakobo. Yakobo 4. Yakobo 4:1-3.
Yakobo mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema kwamba vita vyatoka wapi na mapigano yaliyopo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Amen.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakuta unamuomba Mungu, lakini Mungu anajua kabisa hichi kitu akikupa wewe utaenda kinyume na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu nikimuomba Mungu, Mungu anasema, pengine unamuomba Mungu nipe gari. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kabisa anajua akikupa gari wewe utamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa gari utainua kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa gari utadharau wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maombi Mungu hakujibu. Unajua Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza usijijue, lakini Mungu anaangalia moyo. Anajua moyo wako, anajua una kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ukifanikiwa kidogo utajiinua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta hatufanikiwi. Ndio unakuta unaomba miaka na miaka Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba gari lakini Mungu hakupi gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua akikupa gari utainua kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua akikupa gari utadharau wengine. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unamuomba Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua akikuinua hata kanisani utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maombi mengine ambayo Mungu hawezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi mengine utaomba lakini hautajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amejua wewe una jeuri, wewe una roho ya kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Una roho ya kujikweza, hauna roho ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una roho ya unyenyekevu, Mungu anajua akikubariki Utadharau wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wivu, Bwana Yesu asifiwe. Kama we ni mtu wa wivu, maombi yako hayawezi jibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeona mwingine ameinuliwa, wewe umekasirika, umeanza kuona wivu. Na wewe hapo unamwomba Mungu, Mungu nataka unibariki na nyumba, unibariki na maisha mazuri. Mungu hatakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa masengenyo na unataka Mungu akutendee, akuinue, akubariki. Mungu atakubariki. Utakesha ukiomba lakini hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachunguza moyo. Ili Mungu akakubariki lazima uwe ni mtu ambaye una moyo safi, ili maombi yako yakajibiwe. Unakuwa ni mtu ambaye umejithabiti mbele za Mungu, umetengeneza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio unalalamika tu, mbona Mungu anijibu, mbona Mungu anijibu. Kumbe Mungu ameangalia moyo wako, ameona wewe ufai kupatwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ufai kubarikiwa na hiyo nyumba nzuri, maana utaanza kuhangaisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ufai kujenga hiyo ploti, maana utafukuza hata wapangaji kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaepuka. Bwana Yesu asifiwe, ili maombi yetu yakajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyaepuka. Bwana Yesu asifiwe, kama masengenyo, wivu, kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu atupe mioyo ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokuwa na moyo wa kunyenyekea, Mungu anajua kabisa akikubariki wewe utakaa katika unyenyekevu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio akikubariki utaanza kuhangaisha wengine. Kuna watu sasa hivi walikuwa wameokoka hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipopata magari, walipopata fedha, wakamwacha hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaacha wokovu, wakarudi katika dunia, wakasahau kama ni Mungu aliyewapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa Mungu huwa anaangalia moyo. Akikubariki utamwacha. Bora kuache hivyo mtumikie, ukose. Bwana Yesu asifiwe, ili uzidi kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua akikupa fedha hata kanisani hautakuja tena. Utaacha hata kama ulikuwa unamwimbia Mungu utaacha kuimba. Ulikuwa unapiga keyboard utaacha. Bwana Yesu asifiwe, utaondoka. Ulikuwa unaongoza maombi utaacha, maana tayari Mungu ameshakubariki, umeona umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza. Kuna mambo mengine Mungu hatatubariki kama hatujaepukana navyo. Kuna maombi mengine hatutajibiwa kama hatujaacha vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe, ili maombi yetu yakajibiwa kwa urahisi. Bwana apewe sifa. Nitasoma Luka 21, 29, 34. Luka 21, 29 hadi 34.
Tunasoma
Amen.
Luka 21 kuanzia mstari wa 29
Mpaka 34.
mpaka 34. Nitasoma, inasema, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika mwonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Nami amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapata hata hayo yote yatimie. Kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. 34 nasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
36.
36 anasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zile nyakati ambazo zilikuwa zimesemwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hauhitaji kuambiwa, unaona tu kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Bwana Yesu asifiwe, mambo ambayo yanatokea katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Unayaona tu yanavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakao juu ya uso wa dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika haya maisha sasa hivi lazima tuwe waombaji ili kuepuka mambo ya ulimwengu huu, ili kuepuka yale mambo ambayo yalisemwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuepukana na mambo ya dunia hii, mambo ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote ambavyo Mungu amesema hapa, ulafi, ulevi, masumbufu ya maisha, masumbufu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukeshe tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Mkesheni mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutawezaje pasipo kuomba, wapendwa? Tutawezaje kuepuka mambo ya ulimwengu kama tujaomba? Tutawezaje kuepuka mambo ya nyakati haya kama tujawa waombaji? Bwana Yesu asifiwe. Tutawezaje? Maana lazima tuwe watu waombaji ili Mungu atusaidie kushinda nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kuepuka nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe, ili Yesu atakapotukuja atupate tupo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujui Yesu anakuja wakati gani, lakini amesema mambo kama haya yanayotokea, yani yale mambo tunayoyashuhudia, ndio wakati ndio huu, wakati ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale yaliyonenwa lazima yatimie. Yatatimia yakikuta kwenye ulevi, yatatimia yakikukuta wapi? Kwenye ukahaba, yatatimia yakikupata wapi? Ukiwa unaomba, ukiwa umefunga na kuomba, ukiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Au yatakupata ukiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuombe. Hizi nyakati ni mbaya, ni nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe, zinahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kuokolewa katika mambo hayo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu atusaidie katika nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana zile Mungu anasema zile nyakati hazitapita, lazima zitimie. Bwana Yesu asifiwe. Zitatimia zikikupata wapi? Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tukeshe katika kuomba. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia hapo kwa leo. Mungu awabariki sana.